Katika voliboli ya kinadada, Malkia Strikers wanapania kuandikisha matokeo mazuri kwenye mechi ya kufuzu kombe la dunia itakayoandaliwa hapa nchini. Naam, ingawa watakuwa na kibarua kigumu haswa kutoka kwa Misri, kocha Japheth Munala ana imani kuwa watafuzu. Ahmed Abula basi alitangamana na kikosi hicho katika mazoezi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Timu ya taifa ya voliboli ya kinadada inajipiga msasa ikijiandaa kwa michuano ya kufuzu kombe la dunia itakayoandaliwa kuanzia tarehe 28 mwezi huu mjini Nairobi. Kikosi hicho kilichoingia kambini wiki iliyopita kimejumuisha wachezaji wazoefu na pia chipukizi.
Old players exit, we have to have a base that we can build on. That's why we have got a group of young players, mostly from under 23 and senior players. So we are going to play them together and for this championship and for future of the Kenya volleyball teams.
The squad is big. We have 22 players in camp training, and we expect to trim them to the last 14 on 25th or 26th, when they're going to have the 14 who are going to participate. But all the players are putting in a lot of effort.
Miongoni mwa walio kambini ni Janet Wanja, nahodha Mercy Moim, Triza Atuka, Jane Wacu, aliyekuwa nahodha wa zamani Brackcides Khadambi, Noel Murambi na wengineo.
We expect a good competition from the other teams because even them, they are training. So we don't expect them to come and play like they don't know how to play volleyball, but they are coming to compete.
We need to be able to know which system we are using. We need to bond with the setters and ensure that by the time the championship we are playing, everything is okay. Yeah, and everyone is in shape, and we really need to perform this time, and especially it being at home. Yeah.
Malkia Strikers watamenyana na timu zingine nne kutoka kanda hii zikiwemo Uganda na vigogo wa Afrika Misri.
Egypt has been our toughest opponent for so many years, and now they have really improved, so I expect it to be very tough. And for us to get that one slot, then we have to really work hard.
Huku hayo yakijiri, kikosi cha timu ya taifa ya wanaume kimeondoka nchini hii leo asubuhi kuelekea Rwanda kwa michuano kama hiyo itakayoandaliwa wikendi hii. Timu bora katika michuano hii itafuzu kwa dimba la taifa bingwa barani Afrika litakaloandaliwa nchini Cameroon baadaye mwaka huu. Abula Ahmed, KTN Michezo, Nairobi.
Naam, ni mwanahabari mwenzangu huyo.